Katika hoja ya pili, huyu anasema hongera polisi kwa ukaguzi wa mabasi, lakini hii kazi ifanyike jioni, sio asubuhi. Figganigga ndio mtoaji wa hoja hiyo.
Yeye anasema kwamba anawapongeza jeshi la polisi kwa ukaguzi huu wa kina wa kukagua mabasi kabla ya kuanza safari, ila pendekezo langu ni kwamba ili kuondoa ile hali ya usumbufu na kupoteza muda kwa abiria kufika waendapo, na shauri wakague magari kuanzia jioni ya kuamkia safari. Magari yote ya safari yasiingie stendi Ubungo bila kibali cha ukaguzi
Anachopinga yeye ni yale magari kukaguliwa asubuhi, yanachelewesha.
asubuhi.
Anasema kwamba hii ya kwanza kukagua saa 12 asubuhi, muda ambao magari yanaanza safari, ni usumbufu. Matokeo yake basi likiruhusiwa linakimbizwa ili kufidia muda uliopotea. Matokeo yake linasababisha ajali. Anasema ni hayo tu bwana afande.
Mimi hapa ilinifurahisha sana aliposema bwana afande. Tuangalie takwimu ambapo tumeweza kukusanya zaidi ya maoni 130, ambapo mtazamo wa jumla asilimia 75 wameunga mkono hoja na kutoa mapendekezo ya ziada nini kifanyike, huku asilimia 25 wamehoji ufanisi wa hili zoezi kama linafanywa kitaalam au ili mradi tu.
Naam, tuangalie sasa baadhi ya maoni ya baadhi ya wachangiaji, tukianza na huyu Sambasha. Yeye anasema ni mbwembwe tu hizo. Ajali nyingi hazitokani na ubovu wa gari, bali ni miundombinu na uzembe wa madereva. Hapo akikuta leakage ya oili atakuambia gari bovu na gari liko hivyo lina miaka 6 da Mbeya bila kusimama njiani.
Naam, hiyo ndo anavyosema hivyo. Na Mpurukano yeye anasema nimekupa like kwa kuwa umewapongeza polisi kukagua magari, ila ushauri wa kukagua mabasi jioni wala sio mbadala wa kukagua asubuhi.
Naam, ni kweli yeye anaona hivyo, na hapo ndipo tunapokamilisha ama kuweka nukta katika Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Langu jina ni Ramadhan Ngoda.
Jina langu ni Khadija Mzee. Kama kawaida, tunakusihi usisite kuweza kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, pamoja na JamiiForums yenyewe kwa kuandika @JamiiForums. Mpaka muda mwingine.